Mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana. Pata nafasi ya kumsalimia jirani yako uliye naye karibu, mpe Bwana Yesu asifiwe, mkaribishe kwenye ibada nyumbani mwa Bwana ili tufurahi kwa pamoja. Asante sana. Uhuru wa Yesu. Niwakaribishe katika ibada ya siku ya leo. Tunasoma katika Isaya 41 ule mstari wa 8 mpaka wa 13. Isaya 41 mstari wa 8 mpaka wa 13. Niisome hii mistari. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu. Nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira ya juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nikiisoma hii mistari, nikagundua kwamba watumishi wa Mungu hawapaswi kukata tamaa, na ndiyo somo ambalo tutajifunza. Kumbe watumishi wa Mungu hatupaswi kukata tamaa kabisa, hatupaswi. Mistari hii nilipokuwa nikisoma nikitafakari, inatuhimiza na kututia moyo watumishi wa Mungu. Na ninaposema watumishi wa Mungu, kila mtu aliyemkabidhi Bwana Yesu maisha yake amepewa nafasi ya kumtumikia Mungu, aidha kupitia karama ulionayo, huduma ulionayo, utumishi ulionao, na kwa kila namna. Sasa huwa kuna nyakati za kukata tamaa. Taifa la Israeli, Isaya anazungumza nao katika sura ya kwanza mpaka ile sura ya 40 au ya 39. Isaya anazungumza juu ya taifa la Israeli ambalo lilikuwa limechaguliwa limtangaze Mungu wa kweli, lakini lilipita kwenye changamoto nyingi. Mara wapelekwe Ashuru, mara wachukuliwe kwenda Babeli, mara wavamiwe wapigwe, na hatimaye hawa watumishi wa Mungu, taifa la Israeli, wakakata tamaa, wakaanza kujiuliza maswali kama haya: yuko wapi Mungu wetu aliyetuahidi atatusaidia? Mbona wale ambao hawamtii Mungu wanatutesa namna hii? Walianza kujiuliza, kwa nini Mungu anaruhusu watu ambao sio wacha Mungu wanaweza kututesa na kututeka na sisi tu watumishi wake? Wakavunjika mioyo. Katika Zaburi mojawapo waliimba wakasema, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukaitundika vinubi vyetu tukaanza kulia, kwa sababu waliotuteka walituambia tuimbieni nyimbo za Sayuni, nao wakasema tutaimbaje nyimbo za Bwana katika mahali ya mateka? Wako kwenye hali ya kukata tamaa. Kipindi hicho hakuna kuimba tena, hakuna kumsifu Mungu tena, ni watumishi wa Mungu waliochaguliwa. Sasa kumbe kuna nyakati wewe mtumishi wa Mungu unaweza ukapita kwenye wakati kama huo.
Unaweza ukavunjwa moyo, aidha ni Mkristo mwenzako, mnasali pamoja, mnaimba kwaya pamoja, mnashirikiana pamoja, lakini ukavunjwa moyo na mcha Mungu mwenzako. Kumbe hatupaswi kukata tamaa, hata kama haijalishi mmepata changamoto namna gani. Sasa swali, hivi kwa nini hatupaswi kukata tamaa? Hivi kwa nini watumishi wa Mungu hawapaswi kukata tamaa katika maisha yao? Ili tunapoendelea na somo hili, sababu tatu nitazizungumza, ili na mwinjilisti Joyce Ng'ang'a tunayekwenda kumsimika leo, hata akiwa anapita kwenye changamoto mbalimbali kama watumishi wengine waliomtangulia wanavyopita kwenye changamoto, akumbuke hizi sababu tatu. Naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 11, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, na watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Sikiliza mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Maneno haya ni mazuri sana, wanatiwa moyo taifa la Israeli, watumishi wake waliofikia kwenye changamoto ya kukata tamaa. Anawatia moyo, anawaambia usiogope, nitakushika mkono, nitakushika mkono. Na anajua Mungu mwenyewe anaposema nitakushika mkono, kama mtu ana uwezo na mamlaka akikwambia nitakushika mkono, huwezi ukaogopa. Bado pia Mungu anaposema kwamba atawashika mkono, anawahakikishia wale maadui wako, wale maadui wako nitapambana nao, wale wanaopigana na wewe, wale wanaoshindana na wewe, wale wanaokucheka, wale wanaokudharau, nitapambana na wewe. Mwinjilisti Joyce, unaingia kwenye utumishi wa Mungu, kumbuka kwamba kuna changamoto mbalimbali. Wakukupinga hawatatoka nje, watatoka katika kanisa lako, watatoka katika baraza lako, watatoka kwa majirani wako, watatoka kwa watumishi wenzako. Lakini nikwambie hivi, usiogope. Sehemu ya kupeleka mashtaka ni kwa Mungu peke yake. Usihangaike na watu hao. Ndugu yangu mwimbaji, mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti, usihangaike na mtu anayekusumbua. Hebu peleka mahitaji yako kwa nani? Kwa Bwana. Maana kwa watu kila mmoja na roho yake. Changamoto utakazozipata sio kwamba utakapokosea tu. Unaweza ukatenda mema kabisa, ukafanya jema, alafu watu wakasema yeye anafanya hivyo ili tufanyeje? Tumuone kuwa ni mzuri mno. Mtu tu akijitoa hela nyingi, labda kwa kuwa yeye ni tajiri, waendelee kujitoa. Jamani, maneno kibao. Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe. Hebu neno hili la kuwa pamoja nawe, mimi huwa ninalifananisha, nimekulia katika mazingira ya kuchunga ng'ombe. Baba mchungaji, sisi tumekulia mazingira ya kuchunga ng'ombe, wewe ni ya uvuvi. Sasa kipindi hicho tulipokuwa tukienda machungani, ukienda kule maporini, wale vijana wakubwa wakubwa walikuwa wanatufuatilia kuja kutuonea sisi vijana wadogo. Anakuambia chunga ng'ombe wangu hata usiku kucha. Yaani usiku kutwa unachunga tu ng'ombe wake, yaani unawasogeza. Yeye anaweza akaenda senta, kwa sababu ukikataa atakupiga na anakuzidi nguvu. Ni kweli wachungaji wa ng'ombe kipindi kile tulikuwa tunateseka, tulikuwa tunapata changamoto, nani atakayetusaidia? Lakini tulikuwa tunafanya jambo moja, tulikuwa tunatafuta rafiki aliyekuwa na nguvu zaidi kuliko ya mimi, mkubwa, baba mwenye kipande, ni kipande cha baba aliye na nguvu. Unamshika urafiki, halafu unamwelezea sasa, fulani na fulani huwa wananisumbua, kwa kweli ninaomba unisaidie. Na yeye huyo kwa hekima anasema sawa sawa, leo tunakwenda kuchungia mahala fulani. Kwa hiyo mkienda na yeye, yeye anafanya kitu kimoja, anatafuta mti mkubwa, anaenda kukaa pale, anajificha. Halafu wewe mdogo ndio unaonekana ukiwa unachunga. Wale maadui wanaojua kukutesa wakikuona tu wanaanza kukwambia wewe njoo, njoo ukuchunge ng'ombe wetu. Na wewe siku hiyo, kwa sababu unajua nina ngome inayonilinda iko pembeni, na kakiburi kanakuwemo, kanasema, unasema leo siji, anasema unasemaje?
Hivyo nimesema hivyo kwa sababu ninajua pembeni mwangu kuna nguvu itakayoweza kunisaidia. Kwa sababu yeye hajui, atakuja amekimbia, ananiambia hivyo leo, unanijibu hivyo. Halafu akinisogelea, ninaliambia lile jamaa, huyu hapa anayenisumbua. Nikinyanyuka kwanza ni refu kupita yeye, halafu ninamkabidhi sasa, shughulika na huyu. Baba nakwambia ataanza kusema samahani tu, nilikuwa ninamuita tu kwa sema sasa si hapa. Yaani atajikanyaga, mimi mwenyewe ninafurahi tu, ikiwezekana na kamburuzi kakuchungia. Ninaimba tu kwa sababu ninajua kuna yule atakaye nisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, tunaye Mungu atakayetusaidia katika mapito yetu. Kwa nini tuhangaike? Kwa nini tuteseke? Ndio maana anasema usihofu, usifadhaike, mimi hao nitashughulika nao. Muulize jirani yako, bado una hofu tu? Mwambie Mungu yuko tayari kwa ajili yako. Hiyo ni sehemu ya pili na sababu ya pili inayotufanya tusikate tamaa. Ya tatu na ya mwisho, sisi kama watumishi wa Mungu tusikate tamaa kwa sababu Mungu yuko tayari kutusaidia. Yuko pamoja na sisi, lakini yuko tayari kutusaidia. Ya pili, Mungu yuko pamoja nasi. Ya tatu, Mungu yuko tayari kutusaidia, hawezi akatuacha. Hebu sikiliza ule mstari wa 13 anavyotutia moyo. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Neno la kushika mkono wa kuume lina maana ya kwamba imefikia hatua wewe hauwezi, huna uwezo wa kunyanyuka, huna uwezo wa kushindana, huna uwezo wa kupigana, lakini Mungu wetu atakuinua, atakunyanyua kutoka kwenye changamoto ulionayo, aidha ya magonjwa, aidha ya afya, aidha ya kuteswa na majirani, aidha ya nguvu za giza. Ukimtegemea yeye, yuko tayari kukusaidia, kwa sababu Mungu wetu ni msaada kwetu. Kwa hiyo sababu hizi tatu, Mungu amekuchagua. Ya pili, Mungu yuko pamoja nawe. Ya tatu, Mungu yuko tayari kukusaidia. Ni sababu tosha zinazotufanya sisi watumishi wa Mungu tusikate tamaa. Je, unapita kwenye wakati upi? Unapita kwenye changamoto zipi? Pengine ni changamoto za magonjwa, pengine ni changamoto za kuchekwa, pengine ni changamoto za kudharaulika, pengine ni changamoto za kushindwa kifamilia, pengine umetenda mema kabisa, mema kabisa, lakini hao hao uliowatendea mema na ndio wanaokutupia maneno, na ndio ambao wanakupa kero, na ndio ambao unaonekana kuwa ni karaha kwao. Una nafasi peke yake ya kumwambia, wewe Mungu, si ulisema umenichagua kutumika? Wewe Mungu, si ulisema utakuwa pamoja nami? Ninahitaji sasa unisaidie. Yeye Mungu yuko tayari kukusaidia. Yeye Mungu yuko tayari kukutia nguvu katika maisha na changamoto ulizo nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Bwana makofi na vigelegele. Katika utumishi wa Mungu, Wakristo wote tunapaswa kutiana moyo. Wachungaji tutiwe moyo na waumini, na sisi wachungaji tuwatie moyo waumini, wainjilisti watie moyo waumini, na waumini tuwatie moyo wainjilisti. Wazee wa kanisa na wahudumu tuwatie moyo wachungaji na wainjilisti na waumini. Na waumini tunapaswa kuwatia moyo viongozi, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, kwaya, watumishi mbalimbali, karama mbalimbali tulizonazo, lazima tutiane moyo, tusivunjane moyo, na Mungu atatusaidia sana. Siku ya leo tunampokea mwinjilisti wetu na tunakwenda kumsimika, kumuingiza kazini. Swala la kusimika ni kitendo ambacho ni kumweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana ili amtumikie Bwana. Lakini pia jambo la kukaribisha mgeni lina baraka. Kama unahitaji ujue lina baraka, ukimsoma mwanamke mmoja Mshunami aliyekuwa hajapata mtoto, alimkaribisha mtumishi wa Mungu Elisha, akaona amfanyie chumba, amwandalie na kitanda na Mle akawa wanamkaribisha yule mtumishi wa Mungu Elisha, akawa anakuja. Ile familia ilikuwa na ukarimu, yule mama alikuwa na ukarimu, alimshirikisha mume wake, unaonaje huyu mtumishi wa Mungu? Ni kama leo familia ambavyo vitakuwa vinashirikishana, wale wenye hekima lazima wameshirikishana. Unaonaje siku ya leo tunaenda kumpokea mwinjilisti, tunakwenda kumbariki na nini? Wale familia waliamua tumjengee nyumba na kisha atakuwa humo, ataishi humo. Ni kweli alifanya hivyo, wakawa wanampa chakula, ukarimu. Lakini mwisho wa siku ule ukarimu wao ulikwenda kujibu mahitaji lao, na walikuwa na hitaji moja kubwa sana, walikuwa hawajapata mtoto. Ni jambo la kuumiza, lisikie tu kwa mwingine, ni jambo ambalo ni la kero, lakini kupitia ukarimu tu wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu, baraka zikaja. Leo tunakwenda kufanya ukarimu wa kumkaribisha mwinjilisti Joyce atakayekuwa mwinjilisti katika Local Church ya Sayuni na pastorate yetu. Tukifanya ukarimu kwa ajili yake na zawadi, Bwana atatubariki. Ninaomba tusimame. Pengine unapita kwenye changamoto mbalimbali, tusimame wote. Ninaomba tunakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kuomba. Ikiwa wewe una jambo lolote unahitaji tukuombee, utanyosha mkono tu hapo ulipo. Kuna sehemu umekata tamaa, kuna sehemu umevunjika moyo, kuna sehemu mambo yamekuchanganya. Sasa unahitaji yatosha, Mungu anisaidie. Ukanyosha tu mkono na sisi kanisa tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Ninaomba nyosha mkono, tutakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa waliotajwa. Tutaenda kuomba kwa ajili ya faraja tuliyotangaziwa. Tutaomba kwa ajili ya wale watakaokuwa wamenyosha mikono. Tunaomba kwa ajili ya wale walionyosha mikono. Wewe ambaye hujanyosha mkono, jitahidi umuombee yeye aliyenyosha mkono ili Mungu aweze kuwasaidia. Niombe kanisa lote twende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ahadi zako ni amini na kweli. Umesema wewe ndio umetuchagua kutuleta nyumbani mwako. Wewe ndio uko pamoja nasi kila mahala tunakopita. Wewe ndio uko tayari kutusaidia. Mkono wako Baba wa huruma, mkono wako wa rehema, mkono wako wa uponyaji, mkono wako wa faraja, mkono wako wa kuwatia moyo wale waliokatishwa tamaa. Kwa jina lako Yesu, ishara ya watumishi wako walionyanyua mikono wanahitaji msaada katika maeneo mbalimbali. Baba, kwa jina lako Yesu, nasi kanisa tunaomba kwa ajili yao. Baba, ukaweze kuachilia uzima kwa wale ambao afya zao zina changamoto. Wengine wametajwa kwa majina, katika jina la Yesu Kristo, wawe hospitalini, wawe majumbani, katika jina la Yesu tunatuma nguvu yako ya uponyaji. Wengine wamo mahali hapa wanaumwa, afya zao sio nzuri. Baba, watazame kwa neema yako ya pekee. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wanaopata changamoto mbalimbali, mapito wanayoyapitia, changamoto za kuchekwa, changamoto za namna mbalimbali, changamoto za kukataliwa, changamoto za namna yoyote ile, wakati mwingine wanavunjika moyo kama taifa la Israeli. Baba, tunawainua pale Kalvari katika jina lako Yesu, ushindi unapatikana pale. Wahudumie kila mmoja, watumishi wako wanaokata tamaa wahudumie, kila mmoja ukamhudumie kwa namna ya pekee. Ututie moyo e Bwana, katika ibada ya leo tuongoze, hata kama tulikuwa tumechoka, Baba tunapata nguvu mpya, kwa kuwa wewe uko tayari kutusaidia. Utubariki Bwana, utuponye Bwana, utufariji Bwana, ututie moyo e Bwana, nasi tuko tayari kuendelea katika imani.